Sasa huu ndio ule wakati wa kujibu swali mliloniuliza watu wengi juu ya makadirio ya awali ya ujenzi wa nyumba ya ghorofa ya kuishi. Nitawaletea makadirio ya ujenzi huu nitakaowaelekeza hapa. Ikiwa ni tofauti na huu, basi makadirio yataenda tofauti. Watu wengi sana mmeniuliza kuhusu makadirio ya ujenzi wa awali ya ujenzi wa nyumba za ghorofa. Makadirio ya awali ya ujenzi wa nyumba za ghorofa moja ya kuishi. Na haya ni makadirio ya vifaa muhimu kwenye ujenzi wa ghorofa. Na ghorofa hiyo itakuwa ya vyumba vitatu vya kulala, yani master bedroom moja na vile vyumba single single bedroom viwili, dining moja, jiko moja, public toilet, store moja, kibaraza kimoja na corridor moja. Na hii kibaraza itakuwepo kwenye ile floor ya chini na ya juu. Hii itakuwa kwenye nyumba ya chini na ya juu. Hapo mnielewe vizuri. Haya makadirio nitakayokutajia hapa, sikiliza kwa makini. Haya makadirio nitakayokutajia, kama unayaweza kuyanunua, basi uwezo wa kujenga nyumba ya ghorofa unao kwa kiasi kikubwa. Na makadirio haya ni: moja, nondo za milimita 8, tani 1.5 kwa ajili ya ringi. Nondo za milimita 12, tani 4 kwa ajili ya slabu. Nondo za milimita 16, tani 2.5, hizi zinatumika kwa ajili ya nguzo na beam. Jumla ya nondo zote zinazohitajika ni tani 8, yaani hizo ni kwa ajili ya ringi, slabu, nguzo na beam, ni nondo tani 8. Sementi mifuko 600 kwa ajili ya zege na ujenzi wa tofali. Matofali ya block 5,500 kwa ajili ya ujenzi wa msingi na ujenzi wa kuta za jengo lenyewe, ujenzi wa kuta za nyumba. Marine boards natakiwa pisi 200 kwa ajili ya boksi na slabu. Hapo pia zitahitajika mbao za 2x4 ziwe 250, mbao za 2x2 ziwe 200. Hizi mbao nimezitaja zote kwa ujumla ambazo zinaweza kuja kuzitumia kwenye kenchi. Pia kuna hatua nyingine ya awali huku huwa zinatumika hizo mbao kwenye mwendelezo wa nguzo. Binding wire inatakiwa zile rola mbili, zile rola mbili kubwa. Mirunda 300 mirefu, ile mirunda mirefu ndio inayotakiwa, inatakiwa mirunda 300. Misumari kilo 185, kokoto mita cubic 65, mchanga mita cubic 120. Wastani wa gharama zote za material zinaweza kukosi mpaka shilingi milioni 60. Hizi ni bei za huu mwaka 2024. Kwa makadirio ya material ni ya huu mwaka. Haya ni makadirio ya kulijenga jengo tu. Hapo sijaweka makadirio ya bati kwa kuwa bati hutofautiana bei kutokana na aina ya bati, na mimi sijui wewe utawezeka bati ipi unayoihitaji kuitumia. Na usisahau kuwa haya ni makadirio muhimu sana ya mwanzoni tu. Yaani haya ndio ya mwanzo, ndio niliweza kukukadiria. Tupo tu vingine ni tudogo tudogo, lakini penyewe hata gharama zake ni ndogo, ila haya ndio makadirio muhimu na makadirio makubwa. Pia haya makadirio niliyokutajia sio kwamba kujenga umemaliza, hapana. Nimekutajia vifaa vyenye gharama zaidi kwenye ujenzi wa ghorofa, na kuhusu gharama za ufundi, maana na ufundi hapo sijakadiria. Kuhusu gharama za ufundi, hayo ni maelewano kati yako wewe mwenye nyumba pamoja na fundi, mhandisi au contractor, mnaelewana tu. Halafu inatakiwa ujue vifaa havina mapatano, ila vina bei elekezi. Bei utaenda kuikuta huko kwa dukani unayonunua. Kwa upande wa fundi, mnaweza kupatana bila shida. Kwenye sisi mafundi sisi huwa tunapatana. Hatua nyingine zote zinazofuata unaweza kumalizia taratibu taratibu. Ikiwezekana unakuwa unamalizia ukiwa umehamia humo humo ndani ya hiyo nyumba. Mara nyingi huwa kuna hofu ya mtu kujenga ghorofa kwa kuhofia gharama, kumbe inawezekana. Ni muhimu kushauriana na wataalamu wa ujenzi na sio kila mtu. Yaani kuna watu kila mtu akikaa naye anaanza kumuelezea swala la ujenzi wake wa ghorofa. Kwa hiyo hiyo ni vigumu. Kwa hiyo sio kila mtu tu, mwingine atakushauri na wewe ataahirisha. Yaani atakushaweza kukatisha tamaa na wewe utaahirisha, kumbe una uwezo wa kujenga ghorofa bila Shida. Ukihitaji nikutumie mchanganuo wa gharama zote, yani hii naziorozesha na zitengeneza mfumo wa PDF kisha na kutumia, unaweza kwenda stationery ukaiprint ikawa kwenye karatasi. Kwa hiyo hii nitakuwa nimekuelezea material yote niliyokutajia pamoja na gharama zake zote za bei ya material ya ujenzi wa ghorofa. Wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona hapo chini. Pia kwa mahitaji ya ramani za nyumba za kuishi na za biashara, tuwasiliane kwa namba hizo hizo. Hata ukihitaji ramani ya nyumba ambayo inaweza kutumia material hayo niliyokutajia, pia tuwasiliane kwa kutumia namba hizo unazoendelea kuziona hapo. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujenga na fundi bora. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.